Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama.
Mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Korea Kaskazini na Urusi umeanza rasmi kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA. Taarifa iliyotolewa na shirika hilo hivi leo inasema mkataba huo umeanza kazi baada ya Moscow na Pyongyang kukabidhiana nyaraka za kuidhinishwa hapo jana. Mkataba huo unaweka ushirikiano wa kijeshi baina ya mataifa hayo mawili kwenye ngazi ya juu zaidi na unaeleza kwamba zitasaidiana pale mmoja wao atakaposhambuliwa. Waziri wa Ulinzi Urusi Andrei Belousov amesema ushirikiano huo unadhamiria kupunguza hatari ya vita kwenye eneo la kaskazini mashariki mwa Asia. Mkataba huo unaanza kazi wakati tayari Korea Kaskazini imetuma maelfu ya wanajeshi nchini Urusi kuisaidia kwenye vita vyake dhidi ya Ukraine, kwa mujibu wa duru ya kijasusi.
North Korea has officially ratified its Comprehensive Strategic Partnership Treaty with Russia. According to the regime's Korean Central News Agency, the treaty was approved by a formal decree or a formal order from its leader Kim Jong-un on Monday. The agreement, which was signed following a summit in Pyongyang in June, states that both countries will provide military assistance if either is attacked. Putin, who described the treaty as nothing new, comparing it to a previous Soviet-era agreement that has since expired, also signed a law ratifying the treaty, which was officially published on Saturday. The treaty will take effect once North Korea and Russia exchange ratification documents.